Operation tunazozifanya sasa hivi na hawa watu tunaowakamata si kwamba ni wafanyabiashara wapya. Kama mnakumbuka, kwenye kuna ripoti tuliitoa tukawaeleza kwamba tunayo database, kanzi data ya wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya hapa nchini na walioko nje ya nchi. Ile kanzi data ndiyo tunaenda nayo. Ile orodha tulionayo ya wafanyabiashara maarufu. Kwa sababu unaposema mfanyabiashara maarufu ni mfanyabiashara ambaye amefanya hiyo biashara ya dawa za kulevya kwa kipindi kirefu bila kukamatwa, lakini pia ana soko kubwa analolifanya katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama tuliosema yule wa Dodoma. Yule wa Dodoma hata sasa hivi ukienda pale Dodoma, mtu yeyote anamfahamu kwamba huyu anafanya biashara ya dawa za kulevya. Lakini operations za mamlaka zinafanyika kwa weledi, kwa umakini, lakini kwa kuhakikisha kwamba unapomkamata mtu lazima umkamate akiwa kwenye kile kitendo cha kusambaza dawa za kulevya au kusafirisha dawa za kulevya au wakati anauza dawa za kulevya, kwa sababu lazima umkamate nazo. Lakini unapokuwa na ile data za wale watu wote wanauza dawa za kulevya, huwezi tu ukaenda moja kwa moja ukaenda kukamata usema wewe tunasikia unauza dawa za kulevya, hutaweza kumshtaki kwanza. Alafu isitoshe pia tayari hutaweza kumkamata tena kwa sababu tayari anajua kwamba unamfahamu. Na ndio maana ile data tuliwaambia kwamba tuna ile kanzi data ya wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, hatukutaja majina yao, kwa sababu unapotaja majina yake pia anaweza pia akakushtaki kwamba wewe umenichafua, umenitaja jina langu kwamba nafanya biashara ya kulevya, lakini mimi sifanyi biashara ya dawa za kulevya, mimi ni msafi na kadhalika. Kwa hiyo sisi ile kanzi data yetu ndio tunaitumia kiintelijensia ili kuhakikisha tunamfuatilia mmoja baada ya nyingine, na ile kanzi data tulionayo ndio tunachomoa mmoja baada ya mwingine, kuanzia yule wa Dodoma, kuanzia wale ambao wengine tunaowakamata, hawa waskanka ambao ni maarufu. Mpaka sasa hivi tumekamata hii gari ya Afrika Kusini. Tuliwaambia kwamba hizi dawa zinatoka nje ya nchi na zinakotengenezwa tunafahamu, na tukawaambia kwamba sasa hivi tumefanikiwa sasa kukamata gari ambalo linaleta, na si peke yake tu, yako magari mengi ambayo tayari tuna orodha hayo magari ambayo yanaingiza dawa za kulevya nchini na tunaendelea kuyafuatilia. Tutakamata moja baada ya lingine, na tunapolikamata hivi likiwa na hizi dawa za kulevya tayari hili automatically linataifishwa kwa sababu tayari limekutwa na kihusika cha dawa za kulevya. Lakini hao tuliowakamata Tanga na hizi kilo nyingi za dawa za kulevya aina ya methamphetamine pamoja na heroin, baada ya kuona Dar es Salaam operations zimekuwa kali, sasa hivi wamebadilisha mbinu, wanaanza kushushia Tanga badala ya kushushia tena Dar es Salaam kama walivyokuwa wamezoea. Kwa hiyo na sisi tumewafuata Tanga huko huko na tumewakamata. Lakini pia mbinu nyingine walioibaini sasa hivi hawa ambao wanauza dawa za kulevya, baada ya kuona wanakamatwa sana, sasa hivi wanachokifanya wanapanga nyumba. Ile nyumba wanapanga nyumba nzima, wanaweka mlinzi pale, lakini wale wanaopanga hawakai pale. Wanachokifanya wakishachukua dawa za kulevya kutoka nje ya nchi, wanaenda wanazihifadhi kwenye nyumba, wanafungia. Unakuta hata yule mlinzi wakati mwingine hajui hata kitu kilichofungiwa ndani. Wao wanaishi maeneo mengine. Kama umeona hawa wamepanga nyumba Kigamboni, wao wanaishi Mabibo. Hawa wengine umeona tumewakamata Sinza, wao wanaishi maeneo mengine. Hawa umeona hawa tumewakamata Tanga na hizi dawa za kulevya, wao wanaishi maeneo mengine. Kwa hiyo wanapanga nyumba tu inafanya kama ghala la kuhifadhi dawa za kulevya. Kwa hiyo mbinu waliotumia wakidhani kwamba hawatakamatwa, lakini mamlaka ina mbinu nyingi, na ndio maana niliwaambia kwamba hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya watapata tabu sana, kwa sababu tayari bahati nzuri orodha yao yote tunayo. Tunafuatilia mmoja baada ya mwingine, tutakamata mmoja baada ya mwingine. Atafanya biashara leo, lakini kesho lazima tutamkamata. Na ndio maana umeona hata hizi press zimekuwa karibu karibu, kila siku tunajikuta kwamba tunawakamata. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuwashauri ni kuacha hii biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia kingine ambacho tunakifanyia utafiti sasa hivi ni hawa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji sasa hivi imeonekana kwamba wengi wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia waganga wa kienyeji. Kabla hajasafirisha, kabla hajaenda kuuza, anaenda kwa mganga wa kienyeji na anamwambia ukifanya hii biashara hutaonekana, hutakamatwa. Na wengi tunaowakamata unakuta wana mairizi huko, wanajua kwamba hawatakamatwa. Sasa hawa waganga wa kienyeji nao wanasababisha hawa wajiamini wafanye biashara za dawa za kulevya wakiamini hawatakamatwa. Lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hailogwi. Serikali ina mbinu nyingi, huwezi kuiloga serikali. Kwa hiyo wanapoteza muda wao, watajidanganya, wote tutawakamata, wataishia jela. Ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo tutafika wakati tukimkamata mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga naye tutamuhusisha kwamba naye amesababisha huyu kufanya hii biashara ya kulevya kwa sababu amemwaminisha kwamba hutakamatwa, hutaonekana. Ndicho hicho wanachodanganywa. Sasa wajue kabisa kwamba serikali hailogwi, serikali inafanya kazi zake kwa weledi, kwa mbinu, na sasa hivi mamlaka ina maafisa wenye weledi na mbinu nyingi, na ndio maana unaona tunawakamata kila siku. Tunaanza utafiti kuhusiana na hawa waganga wa kienyeji kwa sababu Kila tunayemkamata, asilimia kubwa ya wauzaji wa dawa za kulevya unakuta wanategemea waganga wa kienyeji, kwamba wanawaaminisha kwamba hawatakamatwa, hawataonekana, wanaweza wakafanya biashara yao. Nikasema kwamba kuanzia sasa hivi tutaangalia sasa tunapokamata wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, tunapomkuta na viashiria vya waganga wa kienyeji, tutataka tupeleke kwa huyo mganga wa kienyeji. Kama ana mairizi, nani amempa hayo mairizi na alivyoaminishwa, kwa sababu wengi tuliowahoji wanadai kwamba wameaminishwa kwamba waganga wanawaambia kwamba hii biashara ukifanya hutaonekana, hutakamatwa. Ndio maana nawahakikishia kwamba serikali hailogi hata siku moja. Hapo wanajidanganya na hao waganga wanawadanganya na wanakula fedha yao tu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi pia tutakao wakamata na tukabaini wana viashiria vya waganga wa kienyeji wamewaaminisha hawatakamatwa, ina maana tutawafuata waganga wa kienyeji huko waliko, ili na wao waje wajibu kwamba na wao wameshiriki kwenye hiyo biashara ya dawa za kulevya kwa kuwaaminisha wale wafanye biashara kwa kujiamini kwamba hawatakamatwa au hawataonekana na serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi hatujakamata mganga wa kienyeji, ila tutaanza utaratibu huo sasa. Tukishamkamata mtu atatupeleka kwa huyo mganga wake ambaye amemdanganya kwamba akifanya biashara ya dawa za kulevya hatakamatwa au hataonekana na serikali. Kwa upande wa dawa za kulevya, sasa hivi tunayo shehena kubwa sana ya dawa za kulevya ambazo zinasubiri kuteketezwa. Utaratibu ni kwamba kesi ikishaisha mahakamani, mahakama sasa inatoa kibali cha kuteketeza zile dawa, na katika uteketezaji wake ziko taratibu za kuchukua mpaka ufikie hatua ya kuteketeza, katika kuzihakiki na mpaka kwenda kuziteketeza. Lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya dola, lazima wawe mashuhuda ikiwemo mahakama wakati wa kwenda kuziteketeza. Lakini ziko dawa aina ya methamphetamine ambazo hizi dawa zenyewe kuna wakati zinaweza zikayeyuka kutokana na utengenezaji wake. Hizi zenyewe tumeziombea kibali maalum na zenyewe tunazo nyingi sana. Mahakama ikishajiridhisha na kile kibali tulichoombea na ikishajiridhisha na taarifa ya mkemia mkuu wa serikali kwamba dawa hizi zina uwezo wa kuharibika au kubadilika, wanatoa sasa kibali cha kwenda kuziteketeza. Na sasa hivi tunasubiri hicho kibali cha kwenda kuteketeza hizo dawa, hususan hizi za methamphetamine. Lakini hizi dawa nyingine kama heroin zenyewe huwa zinasubiri kesi ishe, kwa sababu zenyewe haziharibiki. Baada ya kesi mahakama inatoa kibali cha kuziteketeza. Lakini pia kuna dawa bangi. Bangi tunavyokamata shehena kubwa tani kwa tani, ambapo uhifadhi wake pia unakuwa mgumu, kwa sababu kupata sehemu ya kuzihifadhi panakuwa ni pagumu, lazima uwe na magala makubwa kama zile tulizopata Tarime kule. Mahakama moja kwa moja ilienda kwenye eneo la uhusika, ikahakiki zile dawa, ikazipiga picha na baadaye ikaruhusu ziteketezwe. Kesi inaendelea mahakamani kwa kutumia zile picha na mashahidi waliohusika na zile fomu maalum zilizojazwa kwenye eneo la tukio, baada ya hakimu mwenyewe kujiridhisha, kuziona kwa macho, kupiga picha, kupiga watuhumiwa wakiwa na zile dawa zao, then baadaye wanatoa kibali za kuteketeza. Kama zile za Mara zote zimeteketezwa kwa sababu ni shehena ilikuwa ni kubwa, huwezi kusema kwamba unazihifadhi mpaka usubiri kesi iishe. Lakini hizi nyingine pia na zenyewe kila kesi inapoisha inatoa kibali, na baadhi ya dawa ambazo tayari vibali vishatoka vinasubiri mchakato sasa wa kuweza kuviteketeza, na vyenyewe pia tutawaalika kwa ajili ya kwenda kuteketeza hizo dawa wakati taratibu zitakapokamilika. Kwa mwaka jana mwezi wa 12 tulikamata tani 3.5. Awali tulikamata tani 3.18, ilikuwa kilo 1182 tulizikamata. Lakini baadaye kwenye operation ile kwenye mwendelezo ikafika jumla ya kilo 3500. Lakini kwa kipindi hiki cha mwezi wa 11 pekee tumeweza kukamata, kwa sasa hivi ukiangalia tani tulizotangaza ili kipindi kilichopita ilikuwa tani 1 na sasa hivi ni tani 2.2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni tani 3.2 ambazo tumekamata kwa kipindi hiki tu cha mwezi mmoja. Lakini ukiangalia hii operation tuliyoifanya sasa hivi ni ndani ya wiki moja. Maana ukiangalia ni tarehe 13 hapo mpaka tarehe 20 ambayo takriban ni siku 7, ni wiki moja tumeweza kukamata tani 2.2 kwa kipindi hicho. Lakini pia kwenye taarifa yangu ukiangalia kwa tarehe 13 hiyo hiyo kwa ndani ya tarehe moja tumekamata huku Kigamboni na hapo hapo pia tumekamata huku Mabibo. Lakini pia hii tarehe 17 tukakamata Tanga, tarehe 19 ukaona pia tumekamata hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kwa hiyo ni ndani ya kipindi kifupi, na sasa hivi bado operation nyingi zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hawa wauzaji wa dawa za kulevya katika kipindi hiki, hasa serikali ya awamu ya 6 ambayo ina weledi na ina dhamira ya dhati ya kumaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, mtashuhudia mapapa wengi wakikamatwa. Kwa sababu kumkamata mtu, kwa mfano hawa tuliowakamata Tanga ni wawili, wana hiyo kilo 706 za heroin na methamphetamine, watu wawili ambao wao ndio wasafirishaji. Lakini pia bahati nzuri sana tumekamata na boti ambayo ilileta hizo dawa.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Nadhani kwenye presi zote tunazofanya hapa hatujawahi kusema hata siku moja kwamba tumekamata boti. Kwa hiyo sasa hivi tumepata mafanikio makubwa sana, tunasema ni mafanikio makubwa kwa sababu tumekamata mpaka chombo cha baharini kilicholeta hizo dawa za kulevya, boti, mkoani Tanga. Lakini pia tumekamata na magari ambayo yalikuwa yanatumika kusafirisha na watu wenyewe wakiwa kwenye kubeba hizo dawa. Kwa hiyo sio watu wadogo, ni watu wakubwa, ni wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, kwa sababu mtu ambaye anamiliki kilo 700 ni dawa nyingi sana za kulevya, ambapo katika mazingira ya kawaida hao ndio mapapa tunaosema kwamba tunao kwenye database yetu kuhakikisha kwamba tunawakamata mmoja baada ya mwingine, na mtashuhudia huo ukamataji mpaka tutakapomaliza wote. Na itafika wakati niwahakikishie Watanzania kwamba dawa za kulevya nchini zitaadimika sana, na kutafuta heroin au methi ni ngumu kuipata. Lakini pia itafika wakati kutafuta msokoto wa bangi na wenyewe itakuwa ngumu, kwa sababu tunapiga mijini, tunapiga baharini na tunapiga kwenye mashamba. Kwa hiyo itafika wakati dawa za kulevya nchini zitaisha. Na sasa hivi tunaendelea kupanua wigo. Sasa hivi tumeanzisha kanda 5, na ndani ya hizo kanda 5 ambazo tumepeleka maafisa wa kufanya operation kila mahali kwenye maeneo yote hayo. Lakini mwisho wa siku pia tutapanua, tutaenda kwenye ngazi ya mkoa. Kila mkoa itakuwa na operation za dawa za kulevya kwenye mkoa husika. Kwa hiyo utajikuta itafika wakati hawa wafanyabiashara hawatapumua, hawatakuwa na pa kukimbilia. Matokeo yake wataishia gerezani wote kama hawataacha biashara ya dawa za kulevya. Na Watanzania tutahakikisha kwamba tunalinda afya zao, kwa sababu dawa za kulevya zina madhara makubwa mno kiuchumi, kisiasa, kimaadili, lakini pia kiusalama. Madhara yake ni makubwa mno, kwa sababu wale wote wanaotumia dawa za kulevya asilimia kubwa wanajihusisha na uhalifu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hili Tanzania itaendelea kuwa salama katika operation zetu.